Mpendwa mtazamaji wa chaneli hii Adventist Pilgrim, nipende kukaribisha katika Sabato ya siku ya leo katika mwendelezo wa mafundisho yetu. Ninabarikiwa kwa ajili ya ushiriki wako katika kusikiliza na kutazama mafundisho haya. Siku ya leo tutajifunza somo zuri lenye kichwa kinachosema kutafuta uhuru kamili na wa kweli. Kabla tujaanza kujifunza somo hili, nikusihi tupate kuomba. Tunakushukuru Baba yetu Mungu wa mbingu na nchi kwa kutujalia afya njema na uhai hata siku ya leo, kwa kutujalia fursa ya kupata kujifunza neno lako na kulichunguza kwa ajili ya uhuru wetu na kwa ajili ya ukombozi wetu. Tunakuomba ututakase na kutuongoza katika neno lako sasa na mapenzi yako, kwa jina lako Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tunaomba haya, amina.
Mahali pengi duniani wanazungumzia habari ya uhuru. Nchi nyingi duniani zinazungumzia habari ya uhuru. Ukienda kule Palestina, watu wanazungumzia habari ya uhuru, wanaona wana ardhi yao inakaliwa kwa mabavu, wanatafuta uhuru. Ukienda maeneo ya Ethiopia, Eritrea, maeneo mbalimbali ya dunia, watu wengi wanazungumzia uhuru. Lakini uhuru wa kweli hautoki kamwe kupitia kwa njia ya machafuko, hauwezi kupatikana kwa njia ya vita kama ambavyo wengine wanadhani. Ukienda kule Russia na Ukraine wanapigana, wote wanatafuta uhuru. Uhuru wa kweli hautoki kwa njia ya vita wala kwa makali ya upanga au fujo, ambapo kila mtu hufanya apendavyo katika kuasi sheria za haki za nchi. Katika hali hiyo hatuwezi tukapata uhuru wa kweli. Mfano, tukichukulia mfano kama kila mtu ataendesha gari lake barabarani bila kujali sheria za barabara na huo ukaitwa ni uhuru, matokeo yake huwa ni machafuko, itasababisha ajali na hivyo watu watakosa amani wanapotembea katika barabara. Huo sio uhuru wa kweli. Uhuru wa kweli hupatikana pale ambapo kunakuwa na sheria za haki zilizokubaliwa na watu zinazowaongoza na wao wanazipenda. Hapo ndipo tunapopata uhuru wa kweli. Sasa leo hatuzungumzie uhuru wa nchi wala uhuru gani, uhuru wa aina yoyote, bali tunazungumzia uhuru wa kiroho, uhuru wa kiroho. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 8 fungu la 31 hadi 34 kuna habari inaletwa kwetu hapo. Yohana Mtakatifu 8 fungu la 31 hadi 34, maandiko matakatifu yanasema: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini au ambao wamemfuata, kama ambavyo wengi wetu watazamaji tunamwamini Yesu, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Fungu la 32, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wa Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote, nao wasemaje mtawekwa huru? Ambalo pia linaweza likawa swali lako msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii kwamba mtumishi wa Mungu unasema kutafuta uhuru kamili na uhuru wa kweli, wakati mimi ni raia wa nchi ambayo sijakuwa mtumwa wa mtu yoyote, wawezaje kusema ya kuwa kuna haja ya kutafuta uhuru? Ilikuwa pia swali la Wayahudi kwa Yesu. Lakini Yesu aliwajibu katika fungu la 34, Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sasa anakuambia kwamba mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Hii kweli anayozungumza ina uwezo wa kuweka huru dhidi ya utumwa wa dhambi. Rafiki, huenda hujafahamu vizuri maana ya utumwa wa dhambi na jinsi unavyotesa watu. Watu hawana amani, watu wanaishi kwa mashaka kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya makosa yaliyotendwa aidha na wao wenyewe au na mababu zao au na baba zao au na wazazi wao. Kwa hiyo Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba kweli ya neno la Mungu inapopokelewa katika moyo wa mwanadamu na kutiiwa, inaleta uhuru, na uhuru unakuwa ni uhuru wa kweli. Kristo ndio chanzo cha uhuru, na Ukristo maana yake ni kuishi kama Kristo alivyoishi, kuenenda kama Kristo alivyoenenda. Swali, je, Kristo alienendaje? Ili tuweze kuifuata njia yake tupate kujua na kuupata uhuru ambao Yesu anausemea kuwa anautoa. Katika kitabu cha Yohana 15 na fungu lake la 10, Mwokozi wetu Yesu Kristo anasema, Mwokozi Yesu Kristo anasema katika Yohana 15 fungu la 10, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Yesu anatuambia ya kuwa maisha yake, anasema tukizishika amri zake tutakaa katika pendo lake, kama vile yeye alivyoshika amri za Baba yake na kukaa katika pendo lake. Anasema kukaa, yaani kupata utulivu kwake Yesu Kristo kulitokana na kupatana na amri au sheria za maisha ambazo Baba yake aliziweka. Na hivyo anawaambia wafuasi wake kwamba ikiwa wanataka uhuru au wanataka usalama na amani katika maisha katika dunia hii aliyoiumba Mungu, sharti wazishike amri zake, na hivyo watakaa katika pendo la Mungu. Yaani watakaa wakijua kwa wanapendwa na Mungu, wanalindwa na kujaliwa na yeye kwa sharti moja la kushika amri zake. Na mwandishi mtunga mwenye hekima katika kitabu cha Mhubiri 12 fungu la 13 akasema, hii ndio jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa, mche Mungu nawe uzishike amri zake. Lakini swali la kujiuliza sasa, ni nani aletaye uhuru? Katika kujifunza kwenye maandiko, ni nani aletaye uhuru katika maisha yetu ya kila siku? Mtume Paulo akizungumza katika kitabu cha Wakorintho wa pili 3:17 anasema Bwana, lakini Bwana ndiye Roho. Anasema lakini Bwana ndiye Roho, na alipo Roho wa Bwana ndipo penye uhuru wa kweli. Mtume Paulo anasema Bwana ndiye Roho, na popote ambapo Roho wa Bwana anapatikana hapo ndipo pana uhuru. Roho Mtakatifu wa Mungu ndiye anayeweza kuleta uhuru wa kweli katika maisha yangu, anayeweza kuleta uhuru wa kweli katika maisha yako. Kwa maana tunasoma katika kitabu cha Wagalatia 5 fungu la 19, maandiko matakatifu katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na fungu la 16 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtaitimiza kamwe tamaa ya mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho. Sikiliza anachosema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Unaona maandiko yanachozungumza, anasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa maana mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho ikishindana na mwili, hata hamwezi kutenda mnayotaka. Hii hali ya kutoshindwa kutenda yale tunayoyataka ndio tunayoita utumwa sasa, kwamba unataka kutenda jambo fulani lakini huwezi kulitenda, na huwezi kutenda kwa sababu kuna mashindano makali kati yako. Roho inashindana na mwili. Mwili unataka labda kuiba, unataka zinaa, unataka jambo fulani, lakini roho inakataa. Unakaa njia panda ili uchague ni nini cha kufanya na nini cha kutokufanya. Ukifanya hiki kina matokeo yake, na ukifanya hiki kina matokeo yake. Biblia inasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Maana mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Sasa kama katika mashindano haya mtu akichagua mwili, anasema matendo ya mwili ni dhahiri, ambayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka na uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo, ambayo ukiangalia kama katika mashindano haya ya mwili na roho utachagua kutenda ya mwili, hayawezi kukupatia uhuru. Huwezi ukapata uhuru katika uasherati, huwezi ukapata uhuru katika uchafu, huwezi ukapata uhuru katika ufisadi, huwezi ukapata uhuru katika fitina, katika ugomvi na uadui. Hata sheria za nchi zitakunyima nafasi ya uhuru unapotenda matendo ya mwili. Lakini maandiko yanasema anaichagua kuenenda kwa Roho, ambapo alipo huyo Roho pana uhuru. Matunda ya huyo Roho Mtakatifu yanatajwa katika kitabu hiki cha Wagalatia 5 fungu la 22, anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuchagua kutenda kama ambavyo Roho anataka ndiko kunaleta uhuru wa kweli. Mtu anapokuwa na amani, mtu anapokuwa na furaha, mtu anapokuwa na uwezo wa kuvumilia, mtu anapokuwa na kiasi, mtu anapokuwa mfadhili na anajali na kukarimu watu, mtu huyu maandiko yanasema anaishi katika uhuru wa kweli. Na hili wazo halina haja ya kulifafanua sana, kwa maana yoyote anatamani kuwa hivi, maisha yake yanakuwa ni maisha ya furaha. Sasa tumegundua siri kwamba licha ya kuwa Yesu alisema kwa ufupi tu kwamba mtaifahamu kweli na kweli itaweka huru, maandiko yanatuambia kwamba ili tuupate uhuru huo lazima tuwe na kiongozi ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye uhuru huu unakuwa kama ni pando linalopandwa na huyu Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu, likizaa amani, likizaa furaha, likizaa utu wema na vitu kadha wa kadha ambavyo vinapendwa na jamii na kupendwa na kila mmoja katika maisha. Yesu alisema pia, wakati Yesu anataka kuondoka hapa duniani, Mwokozi wetu Yesu Kristo katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 16 fungu la 13 anasema atakapokuja huyo Roho, Roho wa kweli, atawaongoza awatie katika kweli yote. Na hiyo kweli ndio ambayo Yesu anasema baadaye tutaifahamu, alafu itatuweka huru. Sasa swali la kujiuliza, na lengo la Kristo katika kumkomboa mwanadamu lilikuwa ni kurejesha utii kwa Mungu. Na tunapokuwa watii kwa Mungu tunatengeneza ushirika kati ya sisi na Mungu. Anasema hivi katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 14, Yohana Mtakatifu 14, ndugu mtazamaji, Yohana Mtakatifu 14 fungu la 15 anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Tukinuia, tukiweka dhamiri ndani ya mioyo yetu ya kumpenda Kristo, Yesu anasema tutashika amri zake. Na kwa kuwa asili yetu kama Mtume Paulo anaandika kwamba nia ya mwili ni uadui dhidi ya Mungu, haiwezi kushika amri za Mungu, anasema nami nitamuomba Baba. Huyo Yesu anasema nitamuomba Baba, fungu la 16, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnatambua, kwa maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sasa huyo ambaye tunamhitaji, Roho wa kweli anayeleta uhuru katika maisha ya mfuasi, maisha ya Mkristo, Yesu anasema ili atupatie Roho huyu lazima tunuie kumpenda Mungu, lazima tunuie kuzishika amri zake. Na watu wenye nia ya dhati ya kumpenda na kuzishika amri zake, ahadi yake inasema nitamwomba Baba naye atawapa Roho wake. Na baada ya kuwapa Roho wake, Roho anapokaa ndani yao, Yesu anasema yeye aliye na amri zangu, fungu la 21, na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Unakuwa na ushirika kati yako Baba wa mbinguni, Mwana na pamoja na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anaumba uhuru ndani yako, anaumba upendo ndani yako, anaumba amani, anaumba furaha, anaumba ustahimilivu, anaumba utu wema, kiasi pamoja na fadhila. Hukumpenda Mungu basi ni kufanya nini? Ambako kunaanza kutajwa na Yesu kwamba ndio kama ufunguo wa kufungua mlango kuelekea kwenye uhuru wa kweli, ambapo Yesu anasema mkinipenda, matokeo yake ni kushika amri. Alafu mnaposhika amri, Yesu anawapa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu awasaidie kuzishika amri. Akishawasaidia, matokeo yake mnazaa matunda ya amani, furaha, utu wema na fadhili. Hukumpenda kunakotajwa ambako ni ufunguo wote ni nini? Kunahusisha mambo gani? Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, Yohana anafafanua hili. Mtume Yohana anasema kila mtu aaminie kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa apenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Kwa hili twajua ya kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Anaendelea, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tushike amri zake, na amri zake si nzito. Yohana anasema tafsiri ya yote, tafsiri ya neno kumpenda Mungu ambalo linafungua mambo yote ni kushika amri zake. Tunaponuia kuzishika amri zake zote ambazo maandiko yanasema si nzito, kwa maana katika nia hiyo Roho Mtakatifu huambatana nasi, tunahesabiwa ya kuwa tunampenda Mungu. Na katika kumpenda huko tunatengeneza ubia upya, ushirika pamoja na Mungu. Ikumbuke kuwa tumeingia katika matatizo, tumeingia katika shida kwa sababu wazazi wetu waliacha amri ya Mungu. Na kwa matokeo ya kuacha amri ya Mungu walipungukiwa na utukufu wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 3 fungu la 19 anasema basi twajua ya kuwa tusome fungu, tushuke kidogo, tusome fungu la 23. Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Walipungukiwa na roho wa Mungu, walipungukiwa na tabia ya Mungu.
Walipungukiwa na utukufu ya Mungu kama matokeo ya kuivunja amri ya Mungu. Sasa Kristo anapokuja kuwakomboa, anataka kuwarejesha katika ushirika pamoja na Mungu, na ngazi ya kwanza ya kupanda kuelekea katika ushirika pamoja na Mungu uletao uhuru na furaha ni katika kunuia kuzishika amri za Mungu, kuzishika amri za Mungu. Labda tukumbushane tu, amri za Mungu ni zipi? Zinapatikana wapi? Kimsingi kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu ni amri au ni agizo. Lakini kwa mfano, kwa Adamu na Eva waliambiwa usile matunda ya mti wa ujuzi wa mabaya. Kwao ilikuwa ni amri, lakini ndani yake kulikuwa na maagizo mbalimbali ambao walikuwa wakiyafahamu. Ukitaka uelewe kwamba amri ya Mungu, amri za Mungu hizi zilikuwepo tangu zamani, hata Kaini, maana Biblia inatufafanulia katika kitabu cha Warumi 7, ukisoma fungu la 7, tusemaje basi torati ni dhambi? Hasha, walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria. Kwamba hata Kaini alipoua, maandiko yalimhesabia kuwa amekosa, kwa sababu tangu zamani, tangu Adamu walijua ya kuwa kuua ni dhambi. Kwa hiyo zilikuwepo kabla ya Sinai ambazo wanadamu walikuwa wakiishi kwazo, na ile kuu ambayo ilivunjwa ndio ambayo ikatambulikana. Maana hata Biblia wakati mwingine inasema kwamba unapokuwa haujavunja sheria huwezi ukaona kwamba kuna sheria. Sasa hizi amri za Mungu ni zipi? Najua wengi tunazifahamu, lakini kwa manufaa ya somo hili napenda tuzirudie, tuzipitie kwa ufupi na kwa haraka katika kitabu kile cha Kutoka fungu la 20. Amri za Mungu zilitolewa katika mlima wa Sinai. Si kwamba ilikuwa ni mara ya kwanza kuwepo kwa amri hizi. Amri hizi zinatawala serikali ya mbinguni, zilikuwepo mbinguni, kwa maana maandiko yanatuambia ya kuwa ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 11 na fungu la 19, kuna kitu kinaonekana hapa kinachodhihirisha kwamba hata kabla amri hazijatolewa Sinai zilikuwepo mbinguni. Ufunuo 11 fungu la 19 anasema, kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa na sanduku lake likaonekana ndani ya hekalu lake, kukawa na umeme na sauti na labda tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Hili ni hekalu ambalo ukisoma katika kitabu cha Kutoka 25 fungu la 8, Musa anaambiwa, na wanifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao, mfano wa kile nilichokuonesha juu ya mlima. Yaani Musa aliambiwa atengeneze hekalu mfano wa lile lililoko mbinguni ambalo lilikuwepo tangu milele, na ndani yake kulikuwa na sanduku ambapo Mungu, hiyo sanduku lilikuwa na amri 10 za Mungu ambazo viumbe wote wa mbinguni walioumbwa na Mungu wanaishi kwazo. Na hivyo anapoumba binadamu pia anawaletea kopi ya zile mbao za mawe ili waweze kuishi kwazo. Ndizo sheria za utawala ambazo viumbe wa Mungu wanaishi kupitia. Sasa Kutoka 20 fungu la 3 inapatikana amri ya kwanza, anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Ukianza fungu la kwanza anasema mimi ni Bwana Mungu wako kutoka katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Sisi hatujatoka Misri wala kutoka katika nyumba ya utumwa. Hapa anazungumza na wana wa Israeli, anawaeleza jinsi alipowatoa, lakini sisi pia ambao ni Wakristo au watu wa kizazi hiki, Yesu anatutoa kutoka katika utumwa wa dhambi, anatutangazia msamaha wa dhambi, anatutangazia uhuru, na kama mwitikio wa upendo wake kwake, upendo wetu kwake, anasema tumpokee yeye na yeye peke yake kama Mungu wetu, tusiwe na miungu mingine ila Mungu wa mbinguni. Mungu pekee anastahili upendo na heshima ya kwanza. Ndiyo, kitu chochote unachokiweka mahali pa Mungu au kinachokupunguzia utumishi wako kwa Mungu, hicho Mungu anahesabu kuwa umekifanya ni Mungu. Lakini amri ya pili inasema katika Kutoka 20 fungu la 4 hadi la 6, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Amri ya pili inatutaka sisi kumwabudu Mungu wa kweli, Mungu ambaye yuko karibu nasi kila siku. Inatukataza kufanya sanamu. Sanamu za nini? Mfano wa kitu kilichoko mbinguni. Tunafahamu wako watu mbinguni, yuko Mungu, wako malaika, yuko Musa, yuko Elia, yuko na Enoko, wako na wazee 24 na makerubi. Biblia inakataza kufanya sanamu ya mfano wao. Kufanya sanamu tu kwenyewe ni kosa. Alafu agenda ya pili inayotaja hapa, usisujudie wala kuvitumikia. Inashangaza sana. Kuna wakati mwingine utashangaa kuona ya kuwa Mtunga Zaburi anasema, na hili jambo mimi linanishangazaga ni kwa sababu watu hatujui. Anasema katika kitabu cha Zaburi ya 115 fungu la kwanza anasema, Bwana kutukuza usitukuze sisi, bali utukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao? Yaani mtu ambaye anamwabudu Mungu afanye sanamu, mataifa wanauliza Mungu wake yuko wapi? Mtunga Zaburi anasema, lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi za mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zao. Wazifanyao watafanana nazo, na kila mmoja anayezitumainia. Hili ni jambo la ajabu, ni kama laana, lakini ni taarifa ambayo Mungu anatoa ya kwamba wakati mwanadamu anapoifanya sanamu, mfano chochote kilicho mbinguni au kilicho duniani, na kuinamia, aidha akidai kwamba anamwabudu Mungu kwa njia ya uwakilishi wa ile sanamu, aidha anatumia kama kifundishio, anasema anashushwa katika hadhi na kufanana nayo. Macho yake anaitazama sanamu akiamini kwamba nyuma yake kuna Mungu, lakini Mungu anasema hadhi yako inashushwa, unafanana na sanamu ambayo ni mti uliokauka, hauna tumaini la kuchipuka. Na wewe vivyo hivyo unapoomba mbele ya hiyo sanamu, maandiko anasema utakuwa na tumaini la kuchipuka kwa namna yoyote ile. Mtunga Zaburi anasema sisi Mungu wetu yuko mbinguni na alitakalo amelifanya. Na Mtume Paulo pia kwa kuongezea hivyo anasema hawa watu wanayemtumaini Mungu wa mbinguni wao hawainami mbele ya sanamu, bali wanachokifanya. Wakorintho wa pili 3 fungu la 18, maandiko yanaeleza habari ya watu hawa, anasema lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu kwa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Kadri tulipotenda dhambi tulipungukiwa na utukufu wa Mungu, kwa kuwa tulitengwa mbali na uso wa Mungu. Kadri Kristo anapotupa nafasi ya kumrudia Mungu, tunapomtazama yeye kwa imani, tunapopiga magoti tukimtazama mbele yetu kwa njia ya imani, tunabadilishwa tufanane naye. Kwa hiyo Mungu anatukataza katika amri hii ya pili kumfananisha Mungu na mfano wowote wa vitu duni, kumfananisha na mfano wa dhahabu, ambapo katika ukisoma kwa wakati wako katika kitabu cha Matendo 16 fungu la 20, fungu la 28, 29, 30, mfano wa fedha, mfano wa miti. Jambo hilo ni chukizo machoni pa Mungu mtakatifu. Mungu huwezi ukamfananisha na viumbe vyake. Mungu ni mkuu sana, na sisi ndio mfano na sura yake. Kwa hiyo sisi tumwabudu yeye ili tuweze kuinuliwa juu kufanana naye, kurejesha mfano na sura yake iliyopotea kwa ajili ya dhambi. Lakini amri ya tatu nasema usitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana atamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Hata viongozi wetu wa kawaida wa serikali mara kwa mara hatuwataji majina yao, ila tunawataja vyeo vyao, na ni mara chache sana. Uweze ukamsikia mtoto hata akienda kwa baba yake na kumwambia baba, ninaomba maji, alafu anamwambia baba, anatajataja baba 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 mara nyingi, anasema baba mara moja na kuendelea kuorodhesha shida zake. Tunapotaja taja jina la Mungu kwa holela bila heshima, tunamvunjia heshima Mungu wetu. Au wakati mwingine tunapokwenda makanisani au katika nyumba za ibada na kujifanya Wakristo au wadhehebu mbalimbali wa dini mbalimbali, tukimwabudu Mungu na wakati matendo yetu hayapatani na njia zetu na tunatenda dhambi kwa makusudi, Mungu anasema tutahesabiwa hatia. Amri ya nne ni Kutoka 20 fungu la 8 hadi la 11, anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akiitakasa. Amri ya nne inahusisha wakati. Inatutambulisha kuwa Mungu ndiye muumbaji wa siku. Mungu ndiye mtawala juu ya nyakati. Mungu ndiye aliyeumba vitu vyote. Akaweka ukumbusho siku ya saba kwamba wanadamu wote wanapopumzika wakumbuke kuwa Mungu ni muumbaji, siku ya kuadhimisha uumbaji. Kwa hiyo kwa yeyote anayepumzika katika siku ya saba anakiri ya kuwa Mungu ndiye muumbaji, maana inaisha tangu kule, tutaiona baadaye. Lakini pia anayepumzika siku ya saba anakiri ya kuwa Mungu ndiye mkombozi wake. Katika kupumzika siku ya saba, Maandiko yanatuambia kuwa hata watumwa wetu na wanyama wetu wawe huru siku hiyo, ili kutukumbusha kuwa wanadamu wote tu sawa mbele za Mungu, ili kukumbusha kwamba wote tumeumbwa na Mungu kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Jambo hili tutatazama katika somo linalokuja, sehemu ya pili ya somo hili. Amri ya tano inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Hii ni amri tena yenye ahadi. Wazazi wetu Mungu amewapa hadhi ya kipekee. Wazazi wetu, ukitoa Mungu mbinguni, mamlaka inayofuata kwa mwanadamu ni mamlaka ya wazazi wake. Na amri hii pia inahusisha kuwatii viongozi wetu wa kidini na viongozi wa kiserikali katika mambo yote ya haki ambayo hayapingani na Mungu. Amri ya sita inasema usiue. Japo kwa maneno inaonekana ni neno dogo, lakini maandiko wakati fulani Yesu alitafsiri sema anayemwonea hasira ndugu yake ni muuaji. Anayemwonea hasira ndugu yake ni muuaji, anayemfyorea anastahili baraza. Amri hii inatutaka kuwapenda ndugu zetu, inatutaka kuwajali, kuwatakia maisha marefu ndugu zetu wanaotuzunguka. Jitihada yoyote ya kufupisha maisha au ya kukwamisha jambo fulani la mtu mwingine inahesabika kama ni uuaji mbele za Mungu. Amri ya saba inasema usizini. Ndiyo, amri hii ililenga kulinda utakatifu wa ndoa. Ndoa ni kati ya mke na mume wawili. Ndoa za mitara, ushoga na vitu vingine vinazuiwa hapa. Lakini pia hata mtu kutoka nje ya ndoa, kutoka mbali na nje ya ndoa, ndoa ina maana kubwa. Wakati mwingine tutapata kujifunza kwa nini Mungu alianzisha taasisi hii. Ndoa ni moja kati ya taasisi tatu muhimu ambazo Mungu alianzisha pale Edeni kabla ya dhambi. Mungu alianzisha ndoa, Adamu na Eva. Mungu alianzisha Sabato, pumziko kabla ya dhambi, na Mungu pia alianzisha kazi, kwa maana aliwapa wanadamu kuilima na kuitunza bustani. Kwa amri hii inalenga utakatifu wa ndoa. Mawazo yoyote yanayolenga kuharibu ndoa au kufanya zinaa au uasherati yanakatazwa katika amri hii. Amri ya nane inasema usiibe. Jaribio lolote la kujinufaisha kutokana na udhaifu wa mtu mwingine linahesabiwa kuwa ni wizi. Rushwa na matendo yoyote hata ya kushindwa kulipa mishahara ya watu, kama ni mwajiri, watu wamefanya kazi kwa nguvu zao, unashindwa kulipa mishahara yao, huo ni wizi. Mungu anakataza wizi kwa namna yake yote. Usishuhudie jirani yako uongo. Ilipokaa hivi inaeleweka vizuri kwamba kumnenea ndugu yako habari za uongo haifai, lakini pia hata kama ni habari za ukweli, lakini zenye lengo la kushusha thamani ya mtu ambaye Kristo alimkomboa na kumfia, hizo nazo zinakatazwa katika habari hii. Mungu anataka kila siku tuwainue ndugu zetu, tuwapende na kuwajali. Hataki tuwe maadui katika kushusha hadhi zao na sifa zao na kuwasengenya na vitu mbalimbali. Amri ya 10 inasema usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Na hii inaonekana kama ni msingi wa uvunjaji wote wa amri nyingine, yaani tamaa. Kanuni hizi 10 kwa ujumla wake zinaleta uhuru wa kweli, zinaleta uhuru wa kweli katika maisha ya mwanadamu. Lakini sio moja wala mbili. Unajua hizi amri zina tabia moja. Unapotaka uhuru wa kweli kupitia neno la Mungu ni lazima uzishike zote. Mtume Yakobo katika Yakobo 2, katika waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya 2 na fungu lake la 10, Yakobo anaandika fungu la 10, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yoyote akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote. Kwa maana ya aliyesema usizini pia asema usiue. Basi japokuwa hukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Mara nyingi sana tunaona hizi amri zikitegemeana. Mtu akishaua hatokiri, atasema uongo. Mtu akizini atasema uongo, kwani aliyezini naye amewadharau wazazi wake, na vitu vingi ambavyo vinategemeana. Na ndio maana ili kuupata uhuru wa kweli lazima watu wa Mungu au watu wanaotafuta uhuru kwa Mungu wao walishike amri hizi na amri zote. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini watu wengi wamempokea Kristo leo na wanatembea katika maisha ya Ukristo, lakini maisha yao yana huzuni? Kwa nini mataifa, ukiangalia duniani, asilimia kubwa ya wakazi wa dunia zaidi ya bilioni 2 ni Wakristo, Watu ambao wanadai kuwa wanatembea katika sheria ya Mungu, lakini duniani machafuko yanajaa. Hata wale Waislamu nao wanadai wanatembea katika sheria ya Mungu, lakini machafuko yamejaa. Hakuna uhuru, kila sehemu ni vita na machafuko. Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi?